Habari zenu, ni matumaini yangu kwamba bado mnazidi kusubscribe kwa channel yangu Mehe Channel, ambapo nawaletea content mbalimbali, na nataka nichukue nafasi hii niwakaribishe tena kwa kipindi chetu cha siku ya leo. Na katika kipindi chetu cha siku ya leo nimekuandalia somo tofauti sana ambalo watu wengi hawajiulizi. Kwanza kabisa nitaanza kukuuliza swali. Unajua ni kwa nini tuko nyuma? Najua hata wewe haujui. Lakini hili swali nitakujibu. Tuko nyuma kwa sababu waliotutawala walituchanganya. Walituchanganya vipi? Walituchanganya kwa siku za juma. Yes. Na vile walituchanganya ni tulisema ni siku za juma. Kwa siku za juma. Siku zenyewe inaanza vizuri Jumamosi. Kwa wale ambao hawajui Jumamosi, mosi inamaanisha moja. Na sasa niulize, kuna wale wanaabudu hiyo siku ya Jumamosi na wanasema ni Sabbath. Hapo kuna ukweli kweli? Hakuna ukweli. Si ndio? Kuna wale wanaabudu siku ya Jumapili na wanasema hiyo ndio Sabbath. Hakuna ukweli hapo. Kuna wale ambao wanaabudu siku ya Ijumaa. Hao ndio naona wako na ukweli. Kwa sababu ukihesabu siku zote, ukianzia Jumamosi, siku ya saba inakujia siku ya Friday. Ndio maana tuko na siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili, siku ya Jumatatu, siku ya Jumanne, siku ya Jumatano. Hapa ndipo tulichanganyishwa. Wanasema kwa Kiswahili siku ya sita inafaa kuwa Alhamisi, lakini mi naona inafaa kuwa Jumasita. Ndio siku ya Ijumaa ama Friday ikuwe siku ya saba. Ukipiga mahesabu yako utaona kuna watu huanza wiki yao siku ya Jumatatu. Wanaanza wiki siku mbili zikiwa nyuma na wamepumzika. Hapo ndipo uchumi wetu ulishikiwa mateka. Kwa sababu panafaa pawepo na mwelewano. Siku za kuabudu ijulikane ni siku gani kamili, lakini si kuchanganywa. Tukichanganywa tutabakia nyuma, hatutaweza kujiendeleza, na najua hata wewe unatamani kusonga mbele. Umekwama ni kwa sababu wiki yako unaanzanga siku mbili nyuma. Wale wengine wanakuwa wameanza zao mapema. Na najua ipo siku ukichanuka, na najua hawatakangi uchanuke kwa sababu ukichanuka utawashinda. Sawa? Nilikuwa nataka tu kukufahamisha hayo, nikitumai ya kwamba unazidi kuendelea kusubscribe kwa channel yangu ambayo inaitwa Mehe Channel ama Mehe Porojo Channel, na tutaonana. Nikirudi hapa nitakuambia kitu ambacho unatarajia kitakusaidia. Tuonane. Najua utafanya maamuzi bora.